Kila kitu kitakuwa sawa.
Tumalizie la mwisho hili. Ni sawa mwanaume kumwomba msamaha mwanamke hata kama amekukosea? Niliona hii Harmonize juzi aligombana na mwanamke wake Posh Queen na akaja akazungumza mitandaoni hadharani akasema, "Nimekumisi mwanamke wangu, naomba turudiane." Wanasema kama mwanaume kujishusha kwa mwanamke sio sawa. Hii wewe unaizungumzia?
Huo ni mfumo dume. Huo ni mfumo dume, na mtu yote anayesema mwanamke aombi radhi, huyo hana dini. Sizungumzii hawala, nazungumzia mke. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Au mchumba. Mwanamke anapaswa kuombwa radhi pale anapokosewa, kwa sababu mwanamke ni binadamu na ana utashi. Ukimkosea muombe radhi, ndo kanuni. Hey, hata mwanao ukiona umefanya maamuzi ya makosa, kaa naye chini, muombe radhi. Mwambie mke wangu, mwanangu, pale nilikosea, sikujua, nilifanya maamuzi haya kwa sababu nilijua hivi hivi hivi, lakini ukweli sasa nimejua hivi hivi hivi, maamuzi yale nimebatilisha. Zungumza naye, ndo binadamu. Ndoa ni, unajua mke ni msaidizi eh? Mke ana nafasi kama sita hivi katika maisha ya mwanadamu.
Sita.
Nafasi sita.
Nafasi sita.
Ya kwanza, mke anabaki kuwa neno mke, kwa maana umemuoa na ni halali kwako mwili wake. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya mke, kwamba unaweza kumuingilia, kumuangalia, kumshika, kumfanya chochote kwa wakati wowote, ili mradi tu sheria inaruhusu wakati huo kufanyia unayomfanyia au kufanya unachokifanya. Hiyo sifa ya kwanza ya mwanamke. Sifa ya pili ya mwanamke ni msaidizi, vice wako, yani ndio makamu wa nyumba, baada yako ni yeye. Na ndio maana mwanamume ukisikia mama katoa maamuzi kwa watoto au familia, msipishane kwenye maamuzi, kaa naye kwanza, mkitaka kutengua mkatengue pamoja, tena kwa mdomo wake. Isije mama katoa maamuzi haya, wewe ukija unasema hivi, hilo ni kosa, umemvunjia heshima kwa sababu yeye ni vice wako. Hata kama kafanya maamuzi kwa kukosea, tengueni kwa njia ya busara, ili watu waendelee kuheshimu thamani ya yule mama kwamba yeye ni vice wako. Kwa hiyo kitu cha pili, mwanamke ni vice, ni msaidizi, ndio makamo wa mume katika nyumba. Nafasi ya tatu ya mwanamke ni baada ya msaidizi, ni rafiki. Rafiki yako namba moja katika maisha yako ni mama, ni mke wako, sio babako, sio mama yako, sio dada yako, sio rafiki zako wa mtaani. Wanamume wasiwe wajinga. Eti unatafuta rafiki yako mtaani ndio mna maamuzi ya mwisho ya maisha na mkeo hana thamani. Basi kama unaona mwanamke huyo hatoshi kwenye viwango, mtoe. Lakini rafiki namba moja katika maisha yako anatakiwa awe mkeo, kwa sababu yeye ndo anatakiwa awe ni mtu wa ziada wa mwisho baada ya maamuzi yako na ushauri wako. Nyinyi mmeona hapa mimi nilikuwa naongea na mke wangu. Nimeona nilivyokuwa namshukuru eh? Mume wangu umesafiri mwezi, nimeingiza kiasi hiki, ongera, ndo maana nakupenda, kwa sababu unamuona the way anavyopambana kwa nafasi yako. Maanake pale kabaki kama mke wangu, nimempa nafasi kama rafiki yangu, nimempa nafasi kama msaidizi wangu. Kwa hiyo mtu hapa ofisini hawezi kuniletea maneno mimi nikayakubali juu ya mke wangu mpaka kwanza nikae nichunguze. Wala yeye hawezi kuleta maneno kwa watu mimi nikayakubali mpaka kwanza nikae niyachunguze. Lakini yeye ana nafasi ya kuwa mshauri. Akiniambia hili linaenda vibaya, najua limeenda vibaya, nalifanyia kazi. Sasa ninachotaka niseme, mwanamume kama mwanamume kwa mke, mke ana nafasi ya tatu ambaye ni rafiki yako. Lakini mke pia ni ndugu, ni sawa na ndugu yako wa damu, kwa sababu mke anaumizwa na kila kinachokuumiza bila ya kujali kinakuumiza kwa namna gani. Kwa mke pia anasimama kama ndugu, anasimama kama ndugu yako, kama mtu mwenye maamuzi ya undugu, yani una thamani ya damu kwake. Hiyo ni sifa ya mwanamke. Mwanamke kuna wakati ana play part kama mzazi. Kuna vitu mama yako, baba yako, dada zako hawezi kufanya, lakini mkeo anafanya. Ukiumwa dadako hawezi kukuogesha, Mamako hawezi kukuogesha, lakini anayekuogesha ni mkeo. Mkeo ndo atakuwa kuogesha, kubadilisha diaper kama unajisaidia hivyo. Kwa hiyo kuna wakati anatakiwa act kama mzazi, tena yule mzazi wa kumlea mtoto. Unajua mtoto akilia, mzazi anambembeleza, anampa nyonyo, anampa uji, anambeba. Ndivyo ambavyo mke anatakiwa kutreat we mume, na ndivyo ambavyo we mume unatakiwa umtreat mwanamke kwa nafasi hiyo. Usimuone mwanamke yuko kama chombo cha starehe, we kazi yako kumaliza haja zako, lakini vingine hana thamani. Kosa kubwa sana. Kuna wanamume wanakoseaga, nafika mahala anamtukana mkewe mbele ya watoto, mbwa kabisa wewe. Yaani unamwambia mbwa kabisa yule mkeo, maanake na watoto wake ni mbwa na we ni mbwa. Kwani mke wa mbwa anakuwaga nani? Nguruwe. Mke wa mbwa si anakuwa mbwa pia? Kwa hiyo ukimtukana mbwa mkeo umejitukana mwenyewe, ukimtukana nguruwe mkeo umejitukana mwenyewe. Kama ambavyo ukimtukana mtoto nguruwe mkubwa we, nguruwe ni wewe kwa sababu wewe ndo babake. Babake nguruwe hawezi kuwa chatu.
Nataka tumalizie basi la mwisho hili. Kuna hiki ambacho aliyojua mwanamke wake na huyo mtoto wa kiume, hasa tunafahamu ndoa ni mwanaume kwa maana ndo kichwa. Inaruhusiwa hii ama iko vipi hasa na yeye? Na kuna kipindi tulimuona mpaka alikuwa anaingia kanisani pia Harmonize. Iko vipi?
Sijawahi kuona hiyo mimi, kwa hiyo siwezi kuisemea.
Aliingia.
Mimi sijaiona, najibu ambacho nimekiona.
Okay, sawa.
Kwanza mimi sitaki kuamini kama Harmonize anaweza kufunga ndoa ya bomani, sitaki kuamini kwa namna ambavyo naamini babake amejitahidi kumsomesha dini na sheria ya Kiislamu inavyokataza zinaa. Katika madhambi 7 ya kuangamiza zinaa imo. Kuishi na mwanamke na ndoa ya bomani ni kuzini, yani halina mjadala. Ukiona umefunga ndoa ya bomani kwa mujibu wa Uislamu umehalalisha zinaa. Maana yake umeifanya zinaa iwe halali kwa mujibu wa serikali, lakini hujafanya halali mwanamke kwa mujibu wa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoa ya bomani katika Uislamu haipo. Kama kweli wamekubali kuoana na wanataka kuoana ndoa ya bomani, sheria ya dini hilo halikubali. Na mimi pia siamini, narudia tena, siamini kama Harmonize na dini aliyoisoma na Qur'ani anayoijua kwa kiasi chake anaweza kuoa mwanamke kwa njia ya bomani, kwa sababu mbili. Kwanza, naamini Harmonize bado ana umri mdogo, handsome, mdogo wangu bado handsome sana, ana pesa ya kutosha, anaweza kuoa mwanamke wa imani yake wa namna yoyote. Leo anaweza kuoa mwanamke wa aina yoyote, ili mradi tu yeye mwenyewe na huyo mwanamke watakubaliana staili ya maisha ambayo ataamua kwenda kuishi. Kwa hiyo mimi binafsi namuasa na muwashauri kama kiongozi wa dini, kama kweli kuna hizo fikra basi asizifanye, kwa sababu kuna maisha baada ya dunia. Zinaa ya muda mrefu isiyokuwa na toba, makao yake ni motoni. Hatuwezi moto. Basi tuna dhambi nyingi ndogo tunazozifanya, tusubiri mizani, tuepukane na hizo, tusitengeneze kubwa tusizoweza kujiondoa nazo.
Harmonize anasema wanawake wenye shape yeye ni udhaifu wake. Inawezekana Posh pia shape lake inawezekana hawezi tena kupindua sasa. Kinafanyika nini hapo kijana abadilike kama kiongozi wa dini?
Kwenye mapenzi nimesema kila mtu ana udhaifu wake jamani.
Unamshauri lakini kijana asikie.
Kwenye mapenzi, unajua mapenzi ni upofu eh? Mapenzi ni upofu wa muda. Mi kila siku nawaambiaga watu, Mama Latifa ndo kiboko yangu. Huyu aliyetoka hapa ndo mfupi kuliko wote, ndo mdogo mdogo kuliko wote.
Oh, huyu Unamsifia kweli lakini.
Yes. Sasa kila mtu ana kitu chake anapenda. Mi viko vitu napenda kwake. Sina maana wale wake wengine hawana thamani kwangu, ila hata wao wanajua kwamba ana kitu cha ziada kwangu ambacho wao wanapaswa kumpa ushirikiano ili kila mmoja play part yake kunitengenezea mimi mazingira mazuri ya mapenzi. Kwa hiyo ninachotaka nikiseme tu, mapenzi ni upofu na kuna maamuzi bwana. Kwenye mapenzi unaweza ukaamua kufanya halali ikawa haramu na haramu ikawa halali. Penzi kitu kikubwa baba, we mapenzi kitu kikubwa baba, acha tu.
Watu wanashindwa kutoa maamuzi.
Sasa swala la kusema kwamba yeye anapenda mashepu na nini, Huo ndo udhaifu wake, na kila mtu ana udhaifu wake. Mwingine anapenda shepu, mwingine anapenda jicho. Mimi ukiniuliza wake zangu, kila mmoja ana chake anachokipenda kwake.
Ulichompendea.
Kila mmoja ana cha kwake.
Lakini la mwisho hili umesema sawa hujaona, lakini picha alipost na tuliona pia kwamba alienda kanisani na tuliona pia sisi ambao tuliona, lakini inawezekana hukuona. Hiyo
Inawezekana alienda kutoa sadaka jamani. Sadaka si unatoa popote pale?
inaruhusiwa na maana. Inaruhusiwa
Muislamu kutoa sadaka popote unatoa.
kanisani.
Kanisani si anapeleka sadaka kwani hakuna maskini kanisani?
Wapo.
Unafaa kuwapa sadaka.
Oh.
Sheria ikatazi.
Sasa.
Uislamu hata kama dola ya Kiislamu imetawala, sheria ya Kiislamu inataka Wakristo hawatalipa zaka, lakini watalipa fidia, jizia, watalipa kodi, na inatakiwa kodi yao iwe ndogo kuliko kiwango wanacholipa Waislamu kama zaka. Yaani Mkristo na asiye Muislamu anatozwa kiasi kidogo cha mapato, kodi ya mapato katika serikali ya Kiislamu kuliko Muislamu mwenyewe.
Oh.
Kwa hiyo Mkristo ana nafasi, inawezekana
Kwa Harmonize alikuwa sawa kupeleka sadaka kanisani.
kama alipeleka sadaka au alienda tu kuangalia mazingira ya ibada ya mpenzi wake, wanafanyaje ibada, inawezekana hilo.
Ni kama alipeleka. Sasa.
Hayo ni maamuzi yao.
Lakini pia naona una rafiki zako wachungaji pia. Inawezekana pia naoga unatembelea pia. Au wewe
Mimi na marafiki zangu wachungaji wengi sana. Mimi wachungaji marafiki zangu wengi, nafanya nao kazi kwa karibu, wengi sana. Yani kwangu sio shida.
huwa unakualika pia na wewe.
Sana tu. Sana tu. Mimi na wachungaji wengi marafiki zangu kwa majina kabisa, ambao nazungumza nao, tunaelewana, tunakula pamoja, tunaweza kutembea pamoja. Mimi nakula vyangu vya halali na wao wanakula vyao vya halali, vyangu mimi vya halali. Hatuli tu cha haramu tukiwa pamoja kwa sababu wananiheshimu kwa dini yangu.
Sasa.
Lakini mimi nao marafiki wangu wachungaji, Simba Ulanga ni kakaangu, mimi nimefanya kazi naye ya dini tangu mimi bado mdogo, yeye akiwa mchungaji wa kanisa la Anglikana.
Oh.
Ni mtu mkubwa, kiongozi mkubwa, ni kaka yangu, mtu ambaye naweza kushauriana naye. Mimi katika maisha yangu madaktari wangu wako wawili, mmoja Mkristo ambao ndo madaktari wa final wa mwisho wa natibiwaje, mmoja Mkristo kabisa.
Kuchunguza. Kwa hiyo
Kwa hiyo haina maana Uislamu unawachukia Wakristo, si kweli.
maana watu Harmonize wasimuelewe vibaya kabisa katika hili.
Kwa kweli katika hili nataka nimtetee. Kama hakwenda kufanya ibada kanisani, kaenda kwa mambo mengine, hakuna tatizo.
La mwisho kwa watu wako ambao wanakutazama sasa hivi hapa, ukitaka kufika, umerejea pia ulikuwa kwenye ziara yako nchi zingine, una lipi la kuambia watu wako?
Cha msingi Islah Islamic Dua Center ni kituo cha dua kinachoshughulika na mambo ya matibabu ya dua kwa maana ya maombi na dawa za mimea asilia, ambacho tumekuwa tukitoa huduma hiyo kwa takriban zaidi ya miaka 10 na sasa tunatoa huduma hiyo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu wakati wote, muda wote, kituo kinapatikana Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba namba 3. Hapo tunatoa huduma za matibabu, ushauri, dua pia tunafanya kwa matatizo na haja mbalimbali. Hivyo.
Asante.